Katika kitengo cha Ilikuwaje niko naye mgeni wangu kwa jina Anastasio Njue. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Ehe. Anastasio Njue ako na very beautiful story by the way. Amekuzwa kwa umaskini, anajua kulala njaa ina maana gani. Amefungua foundation yake sasa hivi anasaidia watoto ambao pengine wanapitia shida ambao aliweza kupitia.
Yeah.
Anastasio, kwa kifupi tu tuelezee Anastasio ni nani?
Anastasio Njue ni kijana ambaye ametoka kule Embu, Mbeere North, mahali ambapo inaitwa Kiang'ombe.
Mhm.
Na stori yangu ni mrefu kwa sababu nakumbuka wakati mmoja nilikuja Nairobi, nilikuwa nimevaa slippers na nimevaa shati ya shule, na nilipofika hapa nilikuwa nimekuja tu, nilifika kimuujiza, na si ati nilikuwa nimekuja kwa ndugu yangu ama kazini yangu.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Nini kilikuwa kinakuleta Nairobi mtoto mdogo? Ulikuwa na miaka ngapi? 15?
Mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa na miaka kama 19 hivi.
Nini kilikuwa kinakuleta Nairobi?
Sasa wakati nilimaliza shule, ilikuwa ya kwamba baada ya form 4 ama kidato cha 4, nikawa hakuna masomo, imeishia hapo.
Yes.
Hapo ndio imefika mwisho.
Okay.
Na kama vile kwetu tulizaliwa tukiwa watu wengi, watoto kama 12 hivi, mama mmoja.
Mama mmoja. We.
Yes.
We ni mtoto wa ngapi kwa familia?
Mimi ni mtoto wa 8.
We.
Yeah.
Okay.
Na sasa kama vile umemaliza kidato cha 4, kusoma pia ni shida, unaenda unajifanyia kibarua ndio tena ukuje kulipa school fees baada ya kufukuzwa.
Mm.
Sasa kumaliza kidato cha 4 hakuna kitu ingine na hakuna uwezi kuendelea. Hapo ndio masomo imefika mwisho. Sasa ni wewe uende ukajitafutie kitu ya kufanya, ndio uweze sasa kujikimu kimaisha.
Mm.
Na ikifika hapo sasa huko kwetu, kulingana na vile tulikuwa wengi, ilikuwa sasa hapo ndio mwisho.
Mm. Uliona maisha yako itaishia hapa.
Sasa kufika hapo niliona sasa hapo mimi sina kitu ingine ya kufanya isipokuwa sasa kukaa huko Gishagi ushago.
Mhm.
Maisha ikakuwa ngumu kidogo kwa sababu tumemaliza shule, hakuna kazi ya kufanya. Ukienda kibarua kulima kwa mtu, watu wengi hawana kazi kwa sababu ya umasikini. Nikiwa na miaka 19 nimekuja Nairobi. Mimi nilikuja nikafika pale kwa booth. Wakati huo sikuwa na simu, ile simu ya kupiga ya mkononi.
Mhm.
Nilienda kwa booth, nilikuwa na namba ya mtu ambaye nilikuwa nimeambiliwa mahali anaishi, ambaye alikuwa ametoka huko kwetu.
Mhm. Yes.
Nikampigia simu, nilianza kupiga simu saa 7. Ule mtu nilimpata kitu kama saa 11.
Mhm.
Akitoka kazi, alikuwa anafanya railways. Ndiye alikuja akanipigia, akashika simu yangu akaniambia uko wapi? Nikamueleza mahali nilikuwa pale GPO, akakuja akanichukua hapo.
Mhm.
Aliponichukua hapo akanikaribisha kwa nyumba yake.
Alikuwa ni nani wako?
Alikuwa ameoa sister yangu. Yes. Dadangu yani.
Unasema unasikia uzito kumuita brother in law.
Ni uzito kwa sababu sasa nimekuja hakuwa na habari kama kana kwanza nakuja kutoka nyumbani.
Aha. Okay.
Kwa hivyo sasa kuniona hapa amestuka. Kwa sababu sasa anashindwa nimekujaje na hana habari kama nimeingia ama hakuwa na habari, kwa sababu wakati ule ukitoka nyumbani na unakuja Nairobi lazima kama ni mtu unakuja kwake, yes, unatoa taarifa kwamba unakuja, ndiye anakungojea.
Yes. Mhm. Mm. Unatoa taarifa. Mm. Mm.
Anakuwa anakungoja.
Okay.
Yes.
So umefika nyumbani ukapatana na dadako, mlianza kuishi pamoja?
Sasa tukaanza kuishi pamoja.
Mhm.
Ni ile sasa yeye anakaa na dada yangu, mimi niko hapo. Ukimuuliza, niliona pia kuna vile alibadilika wakati tulifika kwa nyumba.
Mhm. Okay.
Kwa sababu sasa unajua saa zingine hapa Nairobi chakula saa zingine ni budget.
Mm. I tell you.
Na sasa nimeingia mimi na sikuwa kwa budget yake.
Mhm.
Sasa hapo nikaona kuna vile tu sijaleta amani kwa hiyo nyumba.
Yaani masaa 12 yalikuwa hajaisha.
Imagine kuingia saa 11 tu, hata kupokelewa kwa ile nyumba vile niliona tu, hata vile alinikujia ni vile tu, pengine alijipea moyo akasema wacha nimuendee tu, akikuja nitajua vile nitamkaribisha baadaye.
Mm. Mm.
Sasa nilipofika kwa nyumba pale nikaona tu imebadilika. Vile anaongea na ule dadangu, vile anaongea na watoto, nikaona kuna vile.
Okay. Mm.
Yes.
Dadako alikwambiaje?
Dadangu tu aliniuliza maswali mingi hiyo usiku, tulilala kama saa 6 hivi, akaanza kuniuliza, wewe ulitoka nyumbani aje? Ni nani alikutuma hapa?
Mhm.
Na ulijuaje hujawahi kuja Nairobi tena?
Okay. Mm.
In fact, hiyo ndio wakati wangu wa kwanza kukuja Nairobi.
Okay.
Kwa hivyo sikuwa nimekanyanga tena Nairobi.
Okay.
Sasa amestuka kwa sababu sasa anashindwa ni aje nilitoka kutoka nyumbani mpaka hapa Nairobi na sijamwambia na sijaambia mtu yeyote na nimempata aje na nimetoa akili ya kuweza kupiga simu apatikane aje. Lakini uzuri nilikuwa nimeulizia na nikajua nafanya na railways, na wakati huo pale kwa reli kulikuwa na namba ile unaweza piga kama unahitaji mtu yeyote ambaye ni staff.
Makosa yako ni kushika sehemu ya kazi. So what happened? Umeona mapokelezi ni mabaya, dadako alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watatu.
Okay.
Yeah.
Huu ni mdomo wa nne.
Huo sasa ni wanne.
Okay.
Yes.
What happened?
Sasa kutoka pale mimi nikaona sasa vile ameanza kunitumia ni kama hajafurahia.
Mm. Mhm. Mm.
Na asubuhi yake nilipokuwa nikiendelea, wakati tuliamka asubuhi, nikaona vile huyu jamaa ameamka akaenda kazini, kuna vile alimwambia dadangu, wewe tafuta vile utafanya kwa sababu siwezi nikakuoa na nirudi nioe kijana wenu.
Mm. We, watu wenyu.
Kwa hivyo sasa wewe, mimi siwezi kaa na nyinyi, either uamue huyu kijana arudi nyumbani mahali ametoka, ama mtafutie mahali aende, ama wewe mwenyewe uende umwache hapa. Sasa hapo nikajua sasa hapa kumeharibika.
We,
Kwa hivyo na saa hiyo sasa asubuhi hiyo chai vile aliwekea watoto wake chai, na mimi nikawekewa nikiwa wa mwisho mwisho huko ile tu mabaki.
of course. But of course.
Nikaona sasa hapa hakuna amani bado.
Ehe.
Na saa hiyo sasa mimi nashindwa sasa nitaanzia wapi? Kumbuka hakuna mtu najua.
Mm. Haujui Nairobi pia.
Sijui Nairobi pia. So hata nikiambiwa nitoke hapo niende, sijui nitaenda wapi, nitaanzia wapi.
Mm.
Ilikuwa bado ni shida. Lakini nilikuwa najua nikitoka hapo naweza bado enda kwa mahali tunachukua magari za kwenda huko Embu, nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani. Okay.
Lakini maisha ya pale nyumbani pia ilikuwa ngumu sana.
Ukifikiria nyumbani inagongwa mamba.
Nikifikiria nyumbani sasa, nafikia sasa maisha yangu sioni itaishia wapi.
Eh. Mhm. So Anastasia, umefika mjini, umepatana na brother in law, amekupeleka nyumbani, lakini unasema mapokelezi yalikuwa mabaya. Asubuhi yake najisema hata jinsi ambavyo dadako alivyoku kuzungumzia na jinsi ambavyo kwa ishara wanasema Waswahili kufukuzaye hakuambii toka.
Ukweli.
Ulifanyaje?
Sasa baada ya dadangu vile kuona vile sasa mambo inaendelea pale, mimi nilinyamaza. Sasa hakuna kitu ningefanya kwa sababu ya kwanza nilikuwa mgeni. Hiyo siku kuanzia saa 2 hivi mpaka kitu saa 4, dadangu naye pia alikasirika. Kwa sababu sasa aliona pengine nitamharibia boma yake.
Mm.
Akatoa manguo zote nje akaniambia sasa wewe fua hizo manguo.
Ah.
Sasa hapo nikaona sasa hiyo ni njia ya kuniambia ni ya kunijaribu kunifanyisha hiyo kazi ndio nichoke, niweze sasa kwenda sasa niamue mahali pengine pa kwenda.
Mm.
Lakini Mungu ni wa maajabu. Kwa sababu baada ya hiyo kitu kama saa 8 nikaona ule amekuja saa 7 kwa nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Mhm.
Sasa ule brother in law.
Mhm.
Alipokuja alikuja amekasirika sana. Akakuja akaambia dada yangu, unajua nimesimamishwa kazi. Hiyo ilikuwa yani ni maajabu hata kwangu. Vile nimefika sasa ikakuwa naambia dadangu, sasa unaona ndugu yako amekuja hapa, sasa amekuja hata pengine amebeba uchawi ndio akuje kunitoa kazi, sasa nimefutwa kazi, tuendeni nyumbani. Na Mungu kwa sababu ya maajabu ya Mungu hakufikiria kwenda nyumbani saa hiyo.
We.
Akasema, akapigia rafiki yake mwingine akamwambia amesimamishwa kazi na ameambiwa atoke kwa hiyo nyumba alikuwa anakaa, juu yule anamreplace aingie amtafutie nyumba pande za Mlolongo, huko Mlolongo town.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyo rafiki yake akamtafutia nyumba. Alipomtafutia nyumba, mimi ndiye alituma kwa huyo rafiki yake.
Mm.
Akaniambia, wewe enda uonane na huyo mtu, uone hiyo nyumba, alafu baadaye ndio mkuje na yeye sasa niweze kubebewa vitu na kampuni nipelekewe wapi?
Kwa hiyo nyumba.
Kwa hiyo nyumba Mlolongo.
Mhm.
Na sasa mimi nikaenda kwenda kupatana na ule jamaa ambaye alikuwa amenituma kwake Mlolongo. Ule jamaa akanipenda.
Mm.
Akaniambia, umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka nyumbani, nikamueleza story yangu.
Umetumwa. Mhm.
Akaniambia karibu sana. Mimi hata niko na nyumba kubwa, naweza kukukaribisha ukaange hapo, kwa sababu naona huyu Brother yako in law ako na nini? Ako na watoto na bibi na watoto wengi ambao hawatafanya nini?
Mm.
Hawataweza kukaa na wewe na hii nyumba nimemtafutia ni kidogo.
Okay.
Kwa hivyo sasa aliponituma tukaendea vitu kwa ule brother in law, kukuja Mlolongo, mimi sikukaa na yeye sasa.
Mm.
Nilienda kwa huyu jamaa rafiki yake.
Okay.
Sasa kuanzia hapo ndio sasa akakuja akaniambia nikuwe ninaachwa kwa nyumba, naosha nyumba, namfanyia kazi zile tu za nyumba.
Mhm. Mm.
Na mimi nikaanza kufanya hivyo.
Alikuwa ana mke na watoto.
Alikuwa hana mke na watoto na nyumba yake ilikuwa kubwa.
Okay. Mm.
Nyumba yake ilikuwa na room mbili.
So ukawa unafanya kazi ya nyumba.
Sasa nikawa nafanya kazi ya nyumba.
So wewe ni house boy sasa.
Yes, sasa ni house boy.
Okay. Okay.
Na yeye alikuwa dereva anaendesha maroli. Hizi maroli ma transit.
Mhm. Kwa hivyo hata haonekani nyumbani.
Sasa yeye haonekani nyumbani. So ameniwachia hapo, mimi nimekuwa sasa ni kama mimi ndio mwenye boma.
We mwenyewe.
Mwenye boma.
Okay, unapeana tu bili ya maji na stima.
Napeana tu bili ya maji na stima, kukula, ananinunulia chakula, kila kitu alikuwa ananisimamia.
Kuna vya chakula.
Na alikuwa anafanya shopping.
Wow.
Kwa hivyo sasa maisha pale nikaona ati hakuna mshahara pale.
Okay. Mshahara wa pesa ngapi sasa hiyo? Okay.
Sasa kumbuka nimekuja tu Nairobi, hakuna mshahara, hiyo ni kukalishwa tu.
Okay.
Hata sijajua kutoka hapo nitaenda wapi na nitafanya nini.
Mhm. Mm.
Ndio.
Okay.
Na kutoka pale sasa wakati
Mm.
alienda Mombasa, mimi akaniambia, Njue wewe nimekuacha hapo, na kama kijana unaweza hazo uende utafute hata kitu ya kufanya, si kukaa kwa nyumba tu.
Yes. Mm.
Mimi siku moja nikatoka nje, nikaenda kwa kampuni moja huko Mlolongo, ilikuwa inaitwa All Park Industries.
Okay.
Nikapatana na mzee ambaye alikuwa ni pastor, lakini mimi sikujua kama ni pastor.
Mm. Okay.
Nikakuja nikamueleza story yangu, nilimwambia ukweli wangu wote. Nikamueleza vile nilikuja kwa sistangu, vile nilikuja hapo Mlolongo ndiye anisaidie. Na kuambia ule mzee alinipenda tu. Aliniambia kwa sababu nilikuwa nimevaa slippers. Aliniambia sasa ile kitu utafanya, tafuta viatu mzuri na utafute nguo, wacha hizi za shule. Juu nilikuwa nimevaa shati ile nilikuwa nimetoka nayo shule.
Yeah. Mm.
Akaniambia sasa wewe utakuja na nguo za kazi na mimi nitakutafutia kibarua ya kufanya.
Mhm.
Sasa mimi kurudi nyumbani nilipigia ule jamaa ambaye alikuwa ameniwacha kwa nyumba, nikamueleza story. Akaniambia sasa mimi nakutumia shilingi 1000. Uende utafute viatu, utafute shati ya kuvaa, ndio kesho uende kwa hiyo kazi. Akafanya hivyo, akanitumia 1000, nikaenda nikatafuta nguo kwa soko nikanunua. Sasa asubuhi yake nikaenda kazini. Nikakutana na ule mzee. Kufika soja akaniuliza, na wewe kijana, juu nilikuwa naonekana bado kijana mdogo.
Mdogo.
Kijana wewe unafanya nini hapo? Umekataa shule umekuja kutafuta kazi kwa Wahindi? Nikamwambia hapana, mimi nataka kuona fulani. Huyo sasa alikuwa anaitwa Pastor Charles Charo.
Mhm.
Lakini mimi nilikuwa namjua kama Charo. Lakini nilikuja kugundua baadaye ni pastor.
Okay. Okay.
Akakuja akanichukua kwa gate, akanipeleka direct mpaka kwa kazi na akaniambia kutoka leo utakuwa unalipwa shilingi 250.
Mm. Ni mwaka gani huu?
Hiyo ilikuwa mwaka wa 2005.
Okay.
Yeah.
250.
2005.
Oh, shilingi 2050.
Shilingi 2050 mwaka wa 2005.
Okay. Okay. Mhm.
Yeah. Sasa kutoka hapo, sasa kazi ile nilipewa, sasa unajua mimi sijasomea kitu yoyote ya kufanya.
So ulikuwa unafanya kazi gani sasa?
Sasa mimi nilikuwa tu napewa kazi ya kurusha, ilikuwa ni kuokota ile material wanatoa kwa kampuni, alafu na kupakia kwa gari.
Mhm.
Ilikuwa kazi ya mikono.
Mm.
Yeah. Nikaambiwa sasa kazi yangu ni kutoa material kutoka huko kwa store nikiweka kwa gari.
Mhm. Mhm.
Loading.
Okay.
Yeah. Nikatoka hapo nikawa nafanya hiyo kazi wiki moja.
Mm.
Wiki ya pili ilipokuwa imefuatia, alikuja akaniambia, kijana yangu, sasa nataka nikupatie gari kama assistant sales man kwa hii kampuni. Sasa mimi nilikuwa na sales, kulikuwa na salesman na mimi nilikuwa msaidizi wake. Akawa ananipea gari, tunatoka kutoka hapo Mlolongo, tunazunguka industry area tukipeleka mali kwa Wahindi, kutoa kwa kampuni. Na sasa hivyo ndio mimi nilianza sasa maisha yangu ikaanzia pale.
Okay.
Nakumbuka wakati huo shilingi 250 ilikuwa sana pesa mingi kwangu sana. Kwa sababu kuona hiyo pesa kwangu ilikuwa ni kama mpaka naona sasa mimi nimefika, sasa ni kama nimekuwa milionea sasa. Kwa sababu sasa mbeleni nilikuwa nalala njaa, lakini sasa silali njaa.
Mm.
Mbeleni nilikuwa na pesa kwa mfuko, na hiyo pesa ulikuwa ukifanya kazi asubuhi, ukitoka jioni unaenda unalipwa.
Mhm.
Na ule ambaye alikuwa amenisaidia akanishikilia hivyo. Sasa baadaye ndiye akanichukua akaniambia, kijana, nataka nikusaidie.
Mm.
Wewe unaenda kanisa wapi? Nikamwambia mimi siendangi kanisa. Na unakaa unaishi maisha ya aina gani? Nikamwambia mimi naenda tu Sunday ikifika natafuta tu mahali tunaenda tunalala mpaka siku ishe. Akaniambia sasa mimi nataka nikupeleke kanisani, ukuwe unakuja kanisani na utaona vile Mungu atakuinua. Mimi akanichukua hiyo Jumapili ilikuwa imefuata, akanipeleka kanisani. Kunipeleka kanisani, akaenda alihubiri sermon kwa kanisa. Alipohubiri, nikawa naona ile mambo amehubiri ni kama mimi mwenyewe ndio nahitaji. Na kutoka hapo sasa mimi nikapeana maisha yangu kwa Yesu na akaniombea nikaokoka.
Wow.
Na wakati sasa niliokoka, sasa hapo ndio nilianza kuangalia vitu kutoka kwa njia tofauti na ile nilikuwa nafikiria mbeleni. Nikaokoka, ilikuwa mwaka wa hiyo 2005 mwezi wa 8 hivi. Disemba hiyo mwaka akaniambia, sasa kijana, nataka uende training. Kwa sababu hii kazi unafanya hauna training yeyote, ama ni kazi tu ya mikono. Sasa nataka uende, hata kama utasomea kompyuta, ujisaidie wewe mwenyewe.
Ujisaidie. Okay.
Na mimi nikaenda nikasomea kompyuta, nikakuwa sasa at least ninajua computer packages. Naweza kuoperate computer, na mbeleni singeweza kuoperate. Na imagine yeye mwenyewe ndiye alinilipia hiyo kompyuta, hata hakuhitaji pesa zangu zile nilikuwa nafanya kazi nazo, na akaniambia sasa mimi nataka kukusaidia kama kijana yangu. Akanilipia nikamaliza. Aliponilipia nikamaliza, akarudi akanipeleka tena baada ya kumaliza hiyo course ya kompyuta, juu nilifanya kama miezi 3, akanipeleka sales and marketing. Nikafanya sales and marketing na akanilipia.
Okay. Kwa sababu ya muda turudi hapa kwa foundation yako.
Yes.
Ilikuwaje ukafikia kufungua hii foundation? Atakaporudi hewani Anastasia atakuwa anatuelezea vilifikiaje akafungua foundation kusaidia watoto mayatima na watoto wanahitaji usaidizi. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wanalipiwa school fees, wanapatiwa lishe bora na mahali pa kulala. Na eneo lenye, I mean, foundation yenyewe iko wapi?
Foundation yetu iko along bypass pale Utawala, Tumaini.
Okay. Okay.
Ukiwa Tumaini Supermarket hapo nyuma.
Anastasio, sasa hivi foundation yako mnatoa watoto wapi?
Yes. Yeah.
Ni watoto ambao unawapata kwenye streets, ni street children, ama ni mtu anakuja na kuambia mimi nina usaidizi nataka unisaidie?
Mimi watoto wale tuko na wao, kuna vile wakati nimegundua ya kwamba niko na uwezo ya kusaidia watu na ile kitu kidogo ambaye niko nayo. Na kuna watoto wengi ambao wengine walifiwa na wazazi wao, mimi nawajua kivyangu. Nilianzia hapo, nilianzia kusaidia mtoto mmoja, wakafika watoto wawili, watatu. Na ile tu kama ni kuwalipia karo ya shule, mimi naenda naonana na mwalimu namwambia huyu mtoto.
Yes.
Nilianzia na watoto watatu ambao walikuwa hawana baba, ni mama yao na mama anateseka kwa huko mtaani. Sasa mimi nikaenda nikaambia mwalimu, hawa watoto nitakuwa nikiwalipia karo ya shule.
Yes.
Nilianzia hapo. So katika ile pesa kidogo nilikuwa nayo, nikipata shilingi 1000, mimi naenda naongea na mwalimu namwambia hiyo ingine nitaleta. Hiyo moyo wa kusaidia nilikuwa nayo kwa sababu niliangalia mahali nilikuwa nimetoka na mahali nilikuwa, na bado nyuma yangu nilisahau kukuambia kwamba kuna ndugu zangu na dada zangu ambao walikuwa nyuma yangu.
Yes.
Wakati mimi nilikuja katika pesa ile nilikuwa nafanyia kazi, niliwasomesha mpaka wakamaliza form 4 ama kidato cha 4.
Wow. Ulikuwa unapata pesa ngapi Anastasio kwani?
Hiyo 250 ndio nilikuwa ninaenda na save
250 ama 2050? Shilingi 2000.
250 kwa siku per day.
Mia, oh, 250 per day. Okay.
Yeah. Hiyo ndio nilikuwa ninaenda nikawasomesha wale walikuwa nyuma yangu wakamaliza kwanza. Walipomaliza niliwapeleka tena wote kila sasa saa hizi masomo yao haikuishia kidato cha 4 kama mimi.
Kama wewe.
Nilihakikisha ya kwamba wameenda at least wameenda college.
Na wewe mwenyewe ulijiendeleza shule?
Mimi mwenyewe sasa nilijiendelesha, ule pastor yeye alikuwa ananisaidia vile nilikueleza pale mwanzo.
Okay. Akupeleka kompyuta.
Akanipeleka kompyuta nikasoma, akarudi akanipeleka sales and marketing nikafanya.
Okay.
Sasa kutoka hapo nikaanza nikapromotiwa pale kazini. Na hiyo pesa sasa ndio nilikuwa kidogo tu nikipata, wale watu walikuja kwangu walikuwa na mashinda, watoto wengi wale tulijuana na wao, nikawa nawasaidia. Hiyo moyo ya kuwasaidia, si ati nilikuwa nawalipia karo yote, lakini nilikuwa nikipata 1000 mpaka nikachukua Kama tunaweza ita personal responsibility.
Okay.
Nikawa naenda sasa mpaka mwalimu anajua huyu ndiye anasimamia, kwa sababu watoto wazazi wao walikuwa irresponsible. Wakati unapata wakati mtu ameachwa na bwana yake, ameingilia maisha ya ulevi na hana haja na watoto. Sasa mimi nilianzia pale. Na sasa saa hizi nikaendelea hivyo, wale kuwalipia vile wanamaliza ndio wanaambia wengine, unajua mimi nalipiangwa shule na mtu fulani na mimi hata simjui, ni rafiki yangu tu. Alijitolea kunilipia karo. So katika hiyo harakati kupitia hao nikaendelea na kupata watoto wengine. Hata huko nyumbani mahali nimetoka kuna wazazi ambao wamefiwa na wamezao, na kuna wengine ambao waliachwa, watoto waliachwa.
Yes.
So pia huko nyumbani nawasaidianga.
Yani you have a big heart, Mother Teresa like. Wow, awesome.
Na Mungu kupitia hiyo Mungu amefungua njia mingi mpaka unapata sasa marafiki wakati tunaenda pale tukiwafanyia harambee, kwa sababu kama huko nyumbani naitananga hao watoto saa zingine unajua mapato pia inaweza kukulemea. Naenda nikiwaita naita wazazi na walimu, tunafanya mchango. Sasa tunawalipia karo wote.
Okay. So far mna watoto wangapi kwenye hii foundation?
So far tuko na watoto 20.
Okay.
Na maono yetu ni kukua na watoto. Kuna wengi ambao tumewafungia nje kwa sababu pia ya uwezo wetu.
Okay.
Kwa hivyo na tunaamini mwaka hii kiisha, kwa sababu kuna wengine ambao kama sasa kwa ofisi zetu unapata watu wanatupigia, wanakuja kila siku. Mnaweza kutusaidia hii, na wengine ni wako na ile genuine need, wako na shida.
Okay. Unajua tuseme ukweli ni kwamba siku hizi watu wengi huwa wanatafuta njia ya kutapeli wananchi pesa na wengine huanzisha foundations tu kama hizi.
Kweli. Yeah.
Oh, tunasaidia wayatima, oh nini nini. Mtu anaweza kujuaje kwamba yours is legit, kwamba haifanyi magendo na haiwatapeli wananchi?
Sasa hiyo mimi ile kitu naweza kuambia wananchi sana sana ni kwamba kusaidia sio watu wengi wako na roho ya kusaidia.
True.
Kitu ya pili, kuna ile moyo ambaye sasa vile nimekueleza story yangu ni mrefu ya wokovu, vile nimejua injili ya Yesu, vile Mungu amenisaidia mimi personally. Sasa kupitia kwa hiyo roho ambaye vile niliokoka na nikajua unafaa tusaidiane ama usaidie mtu ukiwa na uwezo, hata kama una, hata yeye aweze kujikimu kimaisha.
Okay.
Na mimi mwenyewe kama saa hizi sasa hivi nimeanzia hii kazi yote nafanya, hakuna mtu ni Mungu ameprovide.
Watoto katika hii foundation ni kati ya umri gani?
Kuna watoto wa miaka 10 kuendelea mbele.
Mwisho wako ni ngapi unachukua?
Oh, mimi nachukua mwisho miaka 19.
19.
Ndio.
Lakini na watoto wadogo uliniambia hapo awali kwamba hamchukui.
Watoto wadogo hatuchukui kwa sababu pia ya wale hatuna wale ambao wanaweza ya walezi wao wa kila siku.
Walezi. Okay. So 10 to 19 watoto wa kike na wa kiume, sio?
Ndio.
Okay.
Yeah.
So kama kuna mtu yoyote pengine angependa kusaidia kupitia chakula, mavazi, kama kuna nguo au zitumie watoto wako wako na nyingi tu.
Yeah.
You know, if your child has more than 5 pairs, seriously, unaweza kupeana hata tatu. Na hizi zote huwa havai.
Ukweli. Yeah.
Unaweza kudeclutter na ukambariki mtoto ambaye anahitaji katika hizi children's home.
Ndio.
Anastasia Njue Foundation, mtu akitaka kuwasiliana na nyinyi pengine kupitia kwa simu, kuna namba ya simu ama kwa mtandao, mtu anaweza kuwaona vipi? 07
0704 385 767.
385 767 0704 3 85.
Yeah. 385 767.
Okay. Iwapo pengine ungependa kusaidia kwa njia yoyote ile, pengine pesa, pengine una nguo ungependa kupeana, ungependa kupeleka vyakula, unaweza kupiga nambari 0704385767. God blesses a giving hand. Do not receive only.
Asante sana.
Anyway, Anastasia Njue, muda wangu pia unanipiga kisogo, nasema asante sana. Mungu akubariki zaidi. Unajua sio rahisi kwa kweli kujitwika mzigo mkubwa kama hii.
Asante. Yeah.
Una familia yako, mke, watoto?
Yeah, mimi niko na mke na niko na watoto wawili.
Ehe. Wangapi?
Wawili.
Wawili tu.
Yeah.
Unaongezea ama ndio una wengi wa nje wa kusaidia?
Niko na
Anyway, asante sana. Mimi nasema asante sana jamani kwa wale wote ambao wameweza kuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow same time. Ciao, adios, I'm done.